Wengine hawana kabisa hamasa ya kwamba afanikiwe, maadamu anakula, maadamu anavaa, maadamu amejaliwa watoto, ana mume, ana mke, basi mafanikio ya nini? Ameridhika. Na anaweza akapata maandiko kwenye Biblia, utaua na kuridhika ni faida kubwa, na kupenda pesa ni chanzo cha maovu. Kwa hiyo anajitia na maandiko kama hayo. Lakini je, Biblia inazungumza nini? Sasa kabla sijaeleza hicho, nataka ukaone kwenye hii Zaburi, Biblia inasema wasiseme moyoni ndivyo takavyo, wasiseme tumemmeza. Kwa hiyo wako wanaotaka wewe usifanikiwe, unafanya biashara usifanikiwe, unasoma shule usifanikiwe, au watoto wako wasifanikiwe. Nitatumia mfano wa simulizi moja ambayo nilipata. Ninaamini chanzo cha hiyo simulizi kwamba yalikuwa ni maelezo ya watu ya kweli. Kuna familia moja, mtu na mke wake, tena wameokoka. Mwanamume alikuwa sio anafanya kazi za kitaalamu sana, lakini analipwa vizuri kwenye kampuni fulani. Na mwanamke alikuwa amejiajiri duka, yaani mume na mke wamekubaliana wakawa na duka. Duka nalo lilikuwa linauza sana. Halafu walikuwa wamejaliwa binti mzuri ambaye naye alikuwa anafanikiwa sana masomoni na alikuwa anajiandaa kuwa nesi. Hii ni simulizi sio ya Afrika hapa, ni huko majuu ambako unesi ni kazi inayolipa sana, ambayo kama umefanikiwa kuipata, umefanikiwa kufanikiwa kusoma mpaka unaonekana utaipata, unaanza kuonewa wivu. Sasa yule aliyekuwa anasimulia akasema hivi, yule binti akasema, nimekaribia kugraduate, nimebakisha mtihani mmoja tu ili niwe nesi. Kaka wa baba yake, dada wa baba yake, dada wa baba yake akasema, safi sana mwanangu. Akamnunulia zawadi. Zawadi yenyewe ilikuwa ni bangili zuri sana, lakini lile bangili lilikuwa limesemewa maneno ya kichawi. Ndio maana ni muhimu sana kuwa makini na zawadi unayopewa, hasa chonde wa kina dada. Mnakuwa wepesi sana kupokea zawadi, hasa kwa sababu mtu amesema anakupenda. Huwezi kujua anayekupa zawadi ni nani. Mkufu, hereni, nguo za ndani, nguo hata magauni vinaweza vikawa vimenenewa maneno ya kichawi, vikatumika kuwa sababu ya kutokufanikiwa kwako. Yule binti akapokea bangili lile, lakini shangazi akamsisitiza, ni kama anamwapisha, hakikisha unalivaa bangili hili kila mahali, usilia. Na yeye akaitika. Kumbe lile bangili likewa uchawi, ama kupitia bangili shangazi atakuwa anamuona na kumdhibiti kwenye kila jambo analodhani ni la mafanikio. Kwa lugha ya Kiingereza sema amewekewa the watcher spirit, ambayo wakati mwingine tunaita ni roho ya kuzuia. Baada ya kuwa imeona mema yanayokuja, inazuia. Kwa hiyo unaweza ukawa unashangaa, hasa wale ambao jambo zuri nataka kukutokea, Ghafla tu linabadilika. Wanataka waje watoe posa halafu lewe, ghafla mambo yabadilika. Ulikuwa kabisa na harusi inaanza, wanasema hataki tena, familia imekataa. Ulikuwa tayari umeshapata na umejibu umefanikiwa, kampuni nasema tumeahirisha huo mpango mpaka mwaka kesho. Yaani jambo zuri na kufanya haribika hapo katikati. Kuna kitu mpaka na mteja anapata, unapata mteja, mnapatana na kupatana. Siku ya kupeana fedha na mkataba anaahirisha. Uelewe una roho inayofuatilia maisha yako na kuzuia jema lisije ukafanikiwa. Hawa ndio wanaotajwa hapa. Wasiseme moyoni haya ndivyo tutakavyo, wasiseme tumemmeza. Waaibishwe wafedheheshwe pamoja wanaofurahia hali yangu mbaya. Wako watu wanaofurahia hali yako mbaya. Kwa hiyo yule shangazi akamwambia yule binti au anatembea nalo hilo bangili. Sasa mitihani imeshakaribia. Alipofika kwenye mitihani, akili ikawa black out. Alikuwa na uwezo wa kufaulu vizuri, lakini siku hiyo akasema hawezi kufanya mtihani, akaomba kuahirisha. Kwa hiyo unesi umechelewa moja mbele. Wakati huo huo mama duka lake likaanza kushindwa, hakuna wateja. Wakati huo huo baba kule kazini mambo yakaanza kuharibika. Alikuwa anategemewa kwa habari ya kupata wateja na kampuni ile kuuza sana, ikawa haiuzi tena, hai faida kubwa, akawa vikao. Mambo yamebadilika, mambo yamekuwa sio mambo. Muda haukwenda sana, wakaanza kuzozana wao kwa wao, na kuna siku ikafika, yule baba akampiga mke wake. Hajawahi kumpiga, wana miaka 20 ndani ya ndoa. Nisikilize vizuri, wako wanaopenda hali yako mbaya, wako wanaopenda usifanikiwe, wako wanaopenda kama una mume uachike, wako wanaopenda kama una mke uachike, wako wanaopenda kama una kazi ufukuzwe, na wafanya hivyo kichawi. Sasa kwa kuwa aliyekuwa anasimulia alikuwa ana mafundisho, anafundisha, na alikuja kujua nini kilisababisha yule huyo shangazi aliwaonea wivu hao ndugu zake. Akaja usiku akawanenea maneno mabaya karibu na nyumba yao wakati wao wamelala. Sasa huyu mama alivyopigwa na mume wake ilimuumiza sana. Hata ukiona mume wako akupiga usidhani ni yeye. Sio kila wakati wenyewe watu wanafanya mambo kwa kupenda kwao, ni maroho. Yule mama akaenda kwa mama yake akamweleza, akamwambia ni fulani. Yaani kwa mfano kama mama yake mke wangu hapa angemwambia ni Emanueli ninayemjua amekupiga leo. Hapana mwanangu, hapana, hii ni pepo, ninyi mtakuwa hamuombi. Akasema, mama, labda unajua hata biashara yangu imeharibika, hata kule kazini kwa mume wangu hakuko vizuri, labda ni maana na frustration kiasi kufika hatua nataka kupiga, na mpaka amenipiga leo. Tumeanza kuzozana muda mrefu tu. Halafu binti yeye amebadilika sana, na kule shuleni anashindwa na ameahirisha, na toka ameahirisha mtihani anarudi nyumbani kwa kuchelewa sana. Tuna wasiwasi atakuwa ameanza mambo ya wanaume. Binti yao waliokuwa wanamjua tabia yake, waliokuwa wanamjua anavyopenda masomo, waliokuwa wanamjua na wameweka matumaini yao kwake, kabadilika. Yote ni kwa sababu ya mtu mmoja aliyewaloga. Alikuwa na nguvu za giza, lakini akaziachilia juu yao kupitia maneno wakati wao wamelala.
Mara nyingi ukipenda sana kuwa unalala saa za saa 6 mpaka saa 12, wewe umelala tu, uko hatarini. Hakikisha unapata muda wa kuamka hata saa 1, ubatilishe mambo yanayotaka kupangwa katika ulimwengu wa roho dhidi ya maisha yako. Hili andiko najua utalielewa vizuri nikilisoma kwa tafsiri hii hapa. Zaburi hiyo hiyo ya 35 mstari wa 25 na kuendelea. Anasema hivi: wote wanaofurahia dhiki yangu, mstari wa 26, wote wanaofurahia dhiki yangu waaibishwe na wachanganyikiwe. Hao wanaojiinua dhidi yangu wavikwe aibu na dharau. Wako wanaofurahia dhiki yako ni kwa sababu watakuwa wameisababisha. Wako watu wanaofurahia dhiki yako ni kwa sababu watakuwa wameisababisha. Wanafurahia vile ambavyo hujaolewa, maana wanafurahia kwa sababu wamesababisha usiolewe. Wanafurahia ulivyoachwa na mume wako, kwa maana wamesababisha. Kama sio kwamba wamesababisha moja kwa moja, basi mioyo yao ilikuwa inatamani jambo hilo litokee. Wako watu wa namna hiyo. Lakini kuna watu wa aina ya pili wanaofurahia mafanikio yako. Hao wako upande wa Mungu ambaye naye anafurahia mafanikio yako. Sasa kwenye somo letu la wakati wa jua kupunga, napenda niseme na watu wa Mungu ambao wako serious, hata wale mnaoniangalia kwenye mtandao, furahia mafanikio ya watu wa Mungu. Utakuwa umejiunga na kambi ya Mungu. Unavyochukia mafanikio ya watu wa Mungu, unajiunga na kambi ya wachawi. Ndio sababu utafungulia mbegu za mabaya kukujia. Furahia mafanikio ya watu wengine, hasa walio wa nyumba ya Mungu. Utakuwa unafungulia mlango wa mema kukujia. Ukiona mwenzako amenunua gari zuri, mpongeze, alafu furahi. Isiwe kinafiki, furahi kabisa. Ukiona mwenzako ameolewa, kwa maana wako watu wanaochukia mafanikio ya wenzao, hao ni wachawi. Lakini wewe furahia mafanikio ya mwenzako. Kuna watu wengine nilisikia hata wenzao wanaposimama hapa, wakina mama au wakina baba, kufurahi watoto wao wamefaulu mitihani, wanakuwa wanasema sasa wanapofurahia sisi ambao watoto wetu wamefeli, wanamaanisha nini? Ina maana wanawazomea. Yaani mtu anawaza hivyo. Sasa kama mtoto amefeli ni swala lingine, lakini lazima watu wamshukuru Mungu kwa kile Mungu ametenda. Hawataacha kufurahi kwa sababu wa kwako amefeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe hautachukia wenzako wanapomfurahia Mungu kwa kuwa amewawezesha watoto wao kufaulu. Usichukie kama watu wanasimama na kusema mwanangu amepata kazi wakati wa kwako bado hajapata kazi. Usichukie unavyoona watoto wa wenzako wanaolewa wakati wa kwako bado hawajaolewa. Unapofurahia umejiunga na kambi ya Mungu. Mungu ya kwamba anafurahia mafanikio ya wenye haki. Angalia katika Biblia mstari wa 27, wale wanaofurahia hukumu yangu ya haki wapige kelele za shangwe na furaha. Hebu waseme siku zote, Bwana atukuzwe, ambaye amefurahia mafanikio ya mtumishi wake. Mungu anafurahia mafanikio ya mtumishi wake. Mungu anafurahia mafanikio ya mwenye haki. Na watu wenye haki wanafurahia mafanikio ya mwenye haki. Hebu sema, nitafurahia mafanikio ya wenye haki. Sema tena kwa nguvu.
Kwa sababu roho yako inaweza ikawa ruta. Mnajua ruta? Pale nyuma kwa watu wa media pale kuna kale kachombo kadogo kadogo kale kanaitwa router. Kanatumika kupitisha mtandao. Unaweza ukawa wa Airtel, unaweza ukawa wa Tigo, unaweza ukawa wa Vodacom, unaweza ukawa wa Selcom, unaweza ukawa mtandao gani, mitandao mbalimbali inapita hapo kwa sababu inaitwa router. Yaani yenyewe ina route mitandao hiyo ipite. Sasa roho ya mwanadamu ni router ya ama Mungu apite afanye kazi ama shetani apite afanye kazi. Unaweza ukawa sio mchawi wa matunguri, lakini wewe huwa unachukia mema ya watu mpaka unanuia waharibikiwe. Wewe ni mchawi tayari. Sasa jiunge na wenye haki, utamani mafanikio yao, maana utakuwa upande wa Mungu anayependa mafanikio ya watu wa Mungu. Baada ya kusema maneno hayo, umeelewa sasa ya kwamba nyuma ya mafanikio yako yuko mtu, naye ni Mungu mwenyewe. Natumia neno mtu kwa ajili ya neno a person, maana sasa neno a person kwa Kiswahili linakuja linawachanganya wengine ambao kama mimi huwa hatujui Kiswahili vizuri. A person. There is a person behind your success. There is a person behind your prosperity. Yuko nyuma, yuko mtu nyuma ya mafanikio yako. Yakobo alifanikiwa katikati ya mjomba wake mchawi, kaka wa mama yake aliyekuwa mchawi, ambaye angeweza hata kumfanya msukule. Lakini Yakobo alifanikiwa kwa maana hakuwa peke yake, alikuweko Mungu wa baba yake Isaka, ambaye ndiye Mungu wa baba yake Ibrahimu. Alikuwa pamoja naye kwa namna ya malaika aliyekuwa anamtokea usiku na kumwambia usiogope, niko na wewe, ambaye ndiye aliwezesha mpango wa kuwabadilisha mbuzi, genetics zao, vinasaba vyao vikabadilika. Nguvu ya Mungu ilitembea na Yakobo. Hakufanikiwa kwa mkono wake, alifanikiwa kwa mkono wa Mungu. Hebu sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hoja hii nataka uelewe, mwenye haki atafanikiwa kwanza kama ataamini ya kwamba mafanikio ni sehemu ya agano. Kwa hiyo ni haki yake. Wana wa Mungu mliookoka, usiogope kuamini kufanikiwa. Hapa sizungumzi kufanikiwa kiroho, nazungumza juu ya mafanikio ya kawaida. Mafanikio ni pamoja na kuwa na ndoa nzuri. Mafanikio ni pamoja na kuwa na ajira nzuri. Mafanikio ni pamoja na kufaulu masomo yako mwenyewe au ya watoto wako. Mafanikio ni pamoja na kuwa na uchumi mzuri. Si lazima uwe umeshakuwa bilionea, lakini kuwa na uchumi mzuri kiasi ya kwamba hauko kwenye nyumba ya kupanga tena, kiasi ya kwamba kama bado unapanga haushindwi kupata kodi ya kulipa. Ni mpango na ni mapenzi ya Mungu uwe na fedha ya kuwasomesha watoto wako shule yoyote unayotaka. Uwe na pesa ikitokea kuna magonjwa nyumbani mwako, pesa ya kutosha kugharamia matibabu, hata kama sasa matibabu yamekuwa gharama. Uwe na uwezo wa kusafiri kwenda kokote unakotaka bila kuchangiwa. Hayo ndiyo mafanikio. Punga mkono wako, sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu wengine wanadhani ni haki kusaidiwa, ni haki kuchangiwa. Wewe unapaswa uwe ndiye unayechangia wengine, lakini sio wewe ndiye unayechangiwa. Wewe ndiye unayehurumiwa usaidiwe. Sema hapana, mimi nitamwamini Mungu kuwa mtu wa kubarikiwa, nikawa baraka. Usiwe kwenye kanisa kama hili unangoja huruma za watu.
Toka huko, acha, tafuta kuwa mtu uliyefanikishwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo hoja yangu ya kwanza inasema, amini, ni haki yako kufanikiwa. Tena ni agano. Ni agano kufanikiwa. Biblia ya Kiswahili imetumia neno amani. Biblia ya Kiingereza tafsiri ya King James KJV imetumia neno peace. Kwa maana hiyo hiyo ya shalom kwenye Kiebrania, ambayo ina maana ya wokovu. Kwa sio amani tu ya maana ya kutokuwa na vurugu, ina maana ya kuweko wokovu. Na wokovu ni agano. Mungu wetu tunamjua kwa majina 7 ya agano, yako 12, lakini ya muhimu yako 7. Anaitwa Yehova, Yehova Rohi. Mungu ni mchungaji wangu. Ukisoma Zaburi ya 23 utaelewa mchungaji wangu ni nini. Akiwa mchungaji wako, hapo utaona maelezo ya mafanikio. Yeye anaitwa Mungu ni amani yangu, Yehova Shalom. Ukiwa naye kama amani, moyo wenye amani, Zaburi nasema unafanikiwa. Watu wote wasiofanikiwa mioyo yao imejaa vurugu, mioyo yao imejaa magomvi. Ukienda kuuza huku una makutu ya moyoni, una chuki, una mambo mabaya moyoni, huwezi kufanikiwa. Hakuna anayefanikiwa anayeuza huku ana machuki, ana mahasira, ana magomvi, ana mauchungu. Hakuna watu wa namna hiyo hawafanikiwi. Lazima Mungu awe amekupa amani kwanza. Halafu unaenda, tabasamu lako tu linamvuta mteja. Hata kama alikuwa hataki kununua chapati ananunua. Hata kama alikuwa hataki kununua madira unayoyauza ananunua, kwa sababu tu anavyokuona. Muonekano wako unavuta kwa sababu ya neema, kama tulivyokuwa tunahubiriwa asubuhi mchana ya kwamba uzuri wa Bwana utatufunika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anaitwa Yehova Yire. Nisitaje zote, nitapoteza muda, lakini ziko 7. Lakini Mungu pia anaitwa Yehova Yire, atupae mahitaji yetu ya kila siku. Sasa kama ni agano, agano lake linatimia maishani mwetu, lazima tutafanikiwa. Utafanikiwa kwenye ndoa, utafanikiwa masomoni, utafanikiwa kwenye kufuga, utafanikiwa kilimo, utafanikiwa kwenye biashara, utafanikiwa kwenye shughuli zako za mikono, utafanikiwa. Watu walio katika baraka za kimungu ni watu ambao lazima watafanikiwa. Hebu sema, lazima nitafanikiwa. Ni agano, kwa sababu imeandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ibrahimu anaambiwa, ukitoka mimi nitakufanya kuwa baraka kwa mataifa, na nitakufanya kuwa baba wa watu wengi, nitakufanya kuwa mtu mkuu. Maneno aliyoambiwa Ibrahimu ndio hayo hayo ulioambiwa wewe ukitoka. Maana yake ni kuokoka. Unaacha ukoo wenu, unaacha taratibu za ukoo wenu, unaacha taratibu za taifa lenu, unaanza kufuata taratibu za neno. Unakuwa ni mtu unayeongozwa na neno, sio na maelekezo ya shangazi, sio na maelekezo ya bibi, sio na maelekezo ya baba mkubwa, ambao hao hawakuwa wanamwamini Mungu. Wewe sasa unaishi kwa maongozi ya neno, maongozi ya Roho, kwa sababu unaongozwa na Roho. Wewe ni mwana wa Mungu, na kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu, ni mrithi wa ufalme wa mbingu, ambao vyote vya mbingu na vya dunia ni mali yake. Wewe utakosaje kuku? Utakosaje mbuzi? Utakosaje nguruwe? Utakosaje pikipiki? Utakosaje baskeli? Utakosaje nyumba? Utakosaje kiwanja? Utakosaje?
Wakati Mungu wako ambaye ni baba yako ni mmiliki wa vyote. Liko agano, liko agano. Mungu ameagana na watu watakaokuwa wanamcha kwamba atawafanikisha. Hebu sema ni haki yangu. Ni haki yangu kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana. Kabla hiyo, hebu tuangalie Wagalatia. Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 7. Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 7. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Hebu sema mimi ni mtu wa imani. Kwa hiyo mimi ni mwana wa Ibrahimu. Kwa hiyo vile alivyobarikiwa Ibrahimu, lazima na wewe ubarikiwe hivyo hivyo. Angalia mstari wa 9. Ibrahimu alibarikiwa vipi? Mstari wa 9 unasemaje? Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Ibrahimu alikuwa amebarikiwa namna gani? Ibrahimu alikuwa amebarikiwa namna gani? Hebu angalia Mwanzo sura ya 21. Mwanzo sura ya 21. Ibrahimu alikuwa amebarikiwa namna gani? Mwanzo sura ya 21. Ibrahimu alikuwa amebarikiwa namna gani? Samahani, sio 21, ni 22. Biblia inasema katika mstari wa 15, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Hutakuwa na watoto walevi, kwa sababu uzao wako lazima umiliki malango ya adui zao. Hutakuwa na watoto wasiofanikiwa kimaisha, kwa maana watamiliki malango ya adui zao. Hivyo ndivyo anavyosema Ibrahimu alibarikiwa vile. Ibrahimu alibarikiwa vile. Ibrahimu aliishi maisha marefu. Hiyo ndio baraka utakayobarikiwa. Lakini kikubwa zaidi, Ibrahimu alikuwa na mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu alikuwa na mali nyingi. Leo imefika hatua watu wakisikia ni mlokole wanajua tu atakuwa ananuka umaskini. Ukienda kushuhudia habari za Yesu kwake wala hazikubali, kwa sababu anaona wewe ni maskini na labda umeenda kuomba pesa. Na hivi lazima tuzungumze mambo ya sadaka, atajua umeenda kuomba pesa. Siku hizi watu wanafananisha kuomba pesa na kuambia watu watoe sadaka. Wanadhani unawaambia habari ya kuomba pesa kwa kuwa wao wanakuona wewe ni maskini. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 24 na mstari wa 2, Ibrahimu sura ya 24 Mstari wa kwanza, basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Vitu vyote. Ukisema bajaji anazo, ukisema mapikipiki anayo, nyumba anazo, sema ngamia anazo, sema ng'ombe anazo, sema mbuzi anao, kondoo anao. Mungu alikuwa amembariki katika vitu vyote. Ukisema chakula, hutamwona anaenda kuhemea, hata kama mvua haitanyesha miaka miwili. Mungu amembariki katika vitu vyote. Ukitaka kujua, hata Yakobo wakati ule wa njaa iliyokuwa imetabiriwa na Yusufu, hakuenda kuomba popote. Pamoja na kwamba uchumi umeharibika, aliwatuma watoto wake waende wakanunue chakula kwa pesa cash kwa Yusufu. Kwa maana ni baraka ile ile aliyobarikiwa Ibrahimu ilikuwa inatembea kwa uzao wake. Hawakuwa watu wa kushindwa. Hata wakati uchumi wa dunia umeyumba, bado alikuwa na pesa za kununulia chakula familia yake. Na familia yake sio mtu mmoja ambaye wewe anakupa shida kumtunza. Alikuwa na familia ya watu 70. Mtu analisha watu 70 wakati mgumu, lakini anawapa chakula milo mitatu mizuri kila siku. Kilipoisha akatoa pesa, nendeni, nimesikia kuna chakula Misri. Waende wakanunue, walete magunia kwa magunia, kwa sababu alikuwa nazo. Hebu sema, aliye na agano la Mungu huwa sio mtu wa kushindwa. Hivi unaamini? Sema kwa nguvu. Na mimi nimeokoka. Sema, na mimi nimeokoka. Nina agano na Mungu. Ninashangaa kwa nini nakuwa sifanikiwi. Nataka ukasirike moyoni, ushawishike na hii kweli. Nitakueleza baadaye ni kwa nini wengine tunasikia unabii na unabii, tunaomba na kuomba, halafu mambo hayawi. Ila cha kwanza amini. Cha kwanza amini hivi ninavyosema. Mstari wa 35 Biblia inasemaje? Na Bwana amebarikia sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu. Sema mtu mkuu. Sema mtu mkuu. Na mtu mkuu siku za leo unapaswa uwe ni wewe, ili kwenye mtaa wenu, hata kama hujaenda kwenye kikao, watakapokuwa wanawaza mwenyekiti wa mtaa awe nani, wanasema fulani tu ndiye atatufaa. Hata kama sio wa chama chetu, twende tukamshawishi, kwa sababu wewe ni mtu mkuu. Wakuchague wasikuchague, wewe unaongoza, maana una hekima na neema imekukalia. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtu mkuu. Nani atakuwa mtu mkuu siku za leo kama sio wewe ambaye neno linakaa ndani yako, Roho wa Mungu anakaa ndani mwako, Mungu Baba anakaa ndani mwako, na unalo tumaini kesho. Wakati wengine wote wanakata tamaa na mambo yanayopitia dunia, wewe una matumaini. Kwa nini usiwe mtu mkuu? Shida yako huamini. Unatembea kana kwamba huna baba. Unatembea kama vile ni yatima, eti kwa sababu tu mwanaume amekuacha, eti kwa sababu huna watoto wa kukutunza. Watoto wawepo wasiwepo, yupo Mungu. Hebu amini ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Nilikuwa na mchumba ameniacha, ndio dunia imekufa, ndio dunia imeisha. Achana naye. Alikuwa na akili mbovu tu. Kukuacha wewe amepoteza ngekewa. Wewe tulie, usi unajiona kama vile yeye alivyoondoka ndio umepoteza. Yeye ndio kapoteza kukuacha wewe. Tembea ukiwa unajiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua adhabu ya kumpa mtu aliyekunyanyasa, adhabu ya kumpa mtu aliyekudharau ni kutokujali alichokutendea. Halafu ni kumwonyesha mafanikio uliyokuwa nayo. Utakapofanikiwa Ukaacha kulia kwa sababu kakuacha, ndivyo itakuwa adhabu kwake. Lakini ukianza kulia, mimi nitajiua kama hunioi, unalazimisha mtu akuoe? Hata siku moja usilazimishe mtu akuoe. Waulize walio kwenye ndoa, usilazimishe mtu akuoe kwa kupenda kwake. Come on, unanielewa binti yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuzungumza mafanikio bila kuzungumza habari ya ndoa. Ndoa ni sehemu ya mafanikio. Waulize wote, hata wana mabilioni, kama familia imemshinda hana raha. Hujasikia habari ya Bill Gates ambaye mke wake wameachana? Hakuna raha kuwa na mapesa alafu huna mke. Kushindwa ndoa ni kushindwa mafanikio pia, maana mafanikio sio pesa peke yake. Hebu sema amen. Sema tena amina. Kaa vizuri na mkeo, kaa vizuri na mmeo. Hiyo haitokani na kwamba ni mkamilifu, haitokani na kwamba anafanya kile unachotaka. Kwanza, waliookoka hawakai na wake zao kwa kuwa tu wako sawasawa na wanavyotaka. Hawakai na waume zao kwa sababu tu wanakaa na wanavyotaka. Wao wanatimiliza agano, wanatimiliza masharti ya ufalme. Kwa hiyo nakaa na mke wangu vyovyote vile nakaa naye. Unakaa na mke wako na mme wako vyovyote vile, ni kwa sababu ya Mungu. Ndio maana nakaa naye, maana najua yeye atafanya nitimilize nilichoitiwa, na mimi nitafanya atimilize alichoitiwa. Bila mimi, bila yeye, kuna jambo halitaenda sawa. Ndio maana nimemwoa, ndio maana nimeolewa, na ndio maana msiangalie uzuri tu, uzuri unadanganya. Msiangalie mali na vyeo, vyote hivyo vinadanganya, tena ni vya muda. Angalia kusudi la Bwana, hilo ndio likufanye kuwa ndani ya ndoa, na usivunje ndoa kwa visababu vya kijinga kijinga. Ni aibu na ni hovyo kwa watu wa Mungu kuvunja ndoa. Ulioa mwenyewe, hukulazimishwa, halafu unaanza kusumbua watu, kuacha, kuacha, kuacha. Unaacha nini? Ebo? Ni shetani tu anawaingilia. Mbona mwanamke huyo ulikuwa unamtetemekea, leo unataka kumwacha? Ni shetani tu anawaingilia. Mbona ni mwanamume huyo huyo ulikuwa unamtetemekea, leo unataka kumwacha? Na wengine ajabu zaidi, eti wanaacha mume ili akamtumikie Mungu. Ajabu. Unaweza kumtumikia Mungu kwa kumwacha mke, mume? Unaweza kumtumikia Mungu kwa kuacha mke? Yaani unakosa, unatenda kosa kwa ajili ya kutenda jema. Hajawahi kutokea. Punga mkono wako kama unanielewa, sema amina. Sema tena amina. Sema tena haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amini, hoja ya kwanza. Kwa sababu ya muda wangu ngoja nipeleke haraka, lakini umeona Ibrahimu alivyobarikiwa. Alikuwa na vitu vyote. Alikuwa na mali mpaka na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na mali mpaka na dhahabu. Kila siku wanawauliza watu, kila mji, kila mkoa una utukufu wake. Hii mikoa kama Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, utukufu mmojawapo ni ng'ombe. Unajiuliza, uko Dodoma una ng'ombe? Haya, ng'ombe huna, una mbuzi? Mbuzi huna. Utukufu mwingine wa Dodoma ni zabibu. Una shamba la zabibu? Hamna. Utukufu mwingine wa Dodoma ni uwele na mtama. Unalo shamba la uwele? Hamna. Yaani wewe una kakilo kila siku kakununua dukani. Hata mahindi ya Dodoma yana sifa mpaka Uarabuni. Huna hata shamba hata eka moja. Wewe unajielewa kweli? Utukufu wa Dodoma hujao kuwa nao. Amka uanze kuelewa, hivi nimeambiwa, nimebarikiwa, nimebarikiwa na vitu vyote. Kwa nini sina hata shamba?
Na usiniambie ni habari ya pesa. Huko kuna mashamba yanauzwa 50,000, unapata eneo kubwa tu. Pata eneo. Amesema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Wewe una eneo linaloitwa shamba lako. Sio lazima liwe mjini hapa Zuzu wapi. Unaenda mbali huko, unapata eneo la kwako, hata kama ni eka 2 ni zako, lakini zinaitwa kwa jina lako. Ibrahim alikuwa amebarikiwa na vitu vyote. Kwa hiyo ukiwa na shamba huko kijijini ni rahisi kununua ng'ombe mmoja, mbuzi, kondoo, wakaanza kuzaliana. Bila kuwa umeelewa haya, utaendelea kuwa mtu usiyeeleweka na Mungu na pia na wanadamu hawakuelewi. Lakini unasema umeokoka. Hebu sema na ipitilie mbali, sio mimi. Unasema kidogo kidogo kwa sababu haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha pili, nisiendelee sana kuhusu kuamini. Naamini umeelewa. Bado sijazungumza ile Yohana, waraka wa Yohana. Tusome ya waraka wa Yohana wa 3 mstari wa 2. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika kila jambo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika kila jambo na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kumbe mafanikio haya yanaanza rohoni. Na kama yanaanza rohoni, ndio maana nimesema uamini. Umeshafika kwenye waraka wa kwanza wa 3 wa Yohana, ina sura moja tu, mstari wa 2. Umeshafika? Aya, Trifina simama soma kwa sauti. Vero, simama soma kwa sauti. Naona ulikuwa usikilizi. Mstari wa 2.
Waraka wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako.
Ongeza sauti, nataka idakwe kule na mixer. Huna microphone lakini idakwe, eh?
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako, katika mambo yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Wewe umefanikiwa kutoa mapepo ila kuwa na pesa. Umefanikiwa kwenye mambo ya kutoa pepo ila kuwa na mchele nyumbani. Umefanikiwa kwenye kutoa pepo ila kuwa na gari. Umefanikiwa kutoa pepo ila kuwa na gauni zuri inakushinda, unatembea na nguo zilizopauka. Amesema naomba ufanikiwe katika kila jambo, katika mambo yote. Lakini akasema kama roho yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo roho ya mtu ikifanikiwa atafanikiwa. Huwezi kufanikiwa kama roho yako haijafanikiwa. Na watu wengi wanadhani mafanikio ni fedha. Unaweza kupewa hata milioni 5 mwezi tu, tutashangaa huna hata shilingi moja. Kuna watu wanapata mpaka bahati nasibu wanashinda milioni 100, milioni 200, lakini wangoje tu muda mfupi tu, hana pesa, kwa sababu roho yake haijafanikiwa. Naomba ufanikiwe katika mambo yote. Nazungumza juu ya mafanikio ya mwenye haki. Mwenye haki. Sasa nikawa nasema mwenye haki ataishi kwa imani na hata kufanikiwa atafanikiwa kwa imani. Sasa lazima roho yako iamini mafanikio ni haki yangu. Mafanikio ni sehemu ya kila ambacho Mungu ameniagiza, ameniahidi, amesema atafanya maisha ni mwangu.
Nielewe. Sasa kitu cha pili kwenye kuamini ni kushawishika. Tunakuwa mara nyingi tunatabiriwa mpaka unabii. Tunapewa mafundisho mazuri kama haya ninayotoa, lakini unayapinga moyoni mwako, unayakataa moyoni mwako kwa sababu hujashawishika. Sasa ili ushawishike, unahitaji kujiambia nafsi yako mara kwa mara, unarudia, unarudia, unarudia. Wengine toka tumezaliwa tumezoea kuona chakula kidogo tunagombania. Siku ukiona chakula kingi hata hamu ya kula inaisha. Wengine tumezoea kuona nyama kipande kimoja, siku ukiona unapewa kuku mzima peke yako unashindwa hata kumla, hamu ya kula inaisha. Kuna mazoea fulani unakuwa nayo. Kuna mtu mmoja alizoea kuwa amelala kwenye vimkeka, siku ameenda kulazwa kwenye hoteli, magodoro makubwa na mashuka meupe yamefuliwa siku hiyo hiyo, yananukia usafi, na yeye amezoea kulalia na kujifunika nguo zina majasho. Siku hiyo usingizi haukuja. Amezoea kushindwa na umaskini. Lazima uanze kuelewa na ushawishike. Nasema ushawishike. Isiishie tumekufundisha, isiishie tumekutabiria. Shawishika kwamba mafanikio ni sehemu ya maisha yangu. Shawishika. Hebu angalia kitabu cha Yeremia. Soma Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza, unasoma hapo. Huu ulikuwa ni unabii, sio nabii anazungumza, ni Mungu anasema unabii kwa nabii. Anamwambia Yeremia, anaambiwa na Mungu. Yeremia anaambiwa na Mungu mwenyewe, anaambiwa neno la Bwana linijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Anajiuliza, mama yangu yule yule aliyekuwa mlevi mpika pombe, nilipokuwa natungwa mimba alinijua. Hivi anajua baba yangu ni mlevi? Hivi anajua baba yangu ni kapuku tu? Mungu alinijua. Sasa Mungu anasema nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama mimi siwezi kusema. Ni Mungu anamtolea unabii, lakini anabisha. Ni sawa na kusema Mungu hilo hapana, mimi labda umechagua mtu mwingine, umekosea. Ndicho kinachofanya mambo mengi hayatimii maishani mwako, maana hujashawishika. Hata tunaposoma maandiko haya ni rahisi sana kusema Mungu anasema na Yeremia. Utakuwa safi sana kwenye mtihani wa wanafundisha theolojia, utakuwa umefaulu. Ni Yeremia Mungu anasema naye, lakini hili neno ni Mungu anasema na wewe. Veronica, nalikujua kabla hujatungwa katika tumbo la mama yako, nalikutakasa. Ndio maana umeokoka eti. Mama Chamgeni, nalikujua kabla hujazaliwa, nilijua utakuwa mkaguru, nimekuchagua. Mungu mwenyewe anasema. Punga mkono wako wana wa Mungu kama mnanielewa, mnaniangalia kama vile hamjawahi kuniona. Punga mkono, sema amen. Lazima ushawishike. Ushawishike. Kuna dada mmoja Morogoro aliambiwa na mtumishi wa Mungu Kelly Bright, utaolewa na mtu mkuu. Yeye alishawishika na kweli akaja akaolewa na mtu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi sana kusema anasema kwa kuwa mimi sijaolewa.
Na hivi wengine kama yeye huyo huwa anauliza, are you married? Yale maneno unaposema hivyo, wakati mwingine sio kwa sababu hawajui, ila nataka asikosee. Tunapokuwa kwenye huduma, wakati mwingine tunasikia kwa vibaya. Unaweza ukaanza kumwambia mtu utaolewa wakati ana mume. Unaelewa wana wa Mungu? Kwa sababu tunasikia kwa sehemu, unaweza ukakosea. Kwa unamuuliza ili ujue na yale mengine ni Bwana au hapa nimekosea. Kwa hiyo akisema I'm not married, unaelewa lile neno lilokuwa nalo ni kweli. Na ni rahisi kutabiri kwa watu sio wajua, kwa sababu ni rahisi zaidi kulikoni watu unawajua. Wanaweza kasema, mimi nikianza kutabiri kwa Vero hapa, atasema mchungaji sana nijua. Rahisi sana kulitupilia mbali ile neno, kwa sababu anajua naambiwa na mtu anayenifahamu. Hivi unaelewa ninachosema? Punga mkono wako. Yaani nasema hivi, ili ufanikiwe usiishie kwenye kuamini tu, shawishika ya kwamba ndivyo ilivyo. Mungu anavyosema, waliobarikiwa, Ibrahimu alibarikiwa na mimi nimebarikiwa pamoja naye. Kama ambavyo yeye alikuwa na vitu vyote, na mimi nitakuwa na vitu vyote. Kama ambavyo alikuwa na ng'ombe na mbuzi na kondoo na dhahabu na fedha, na mimi nitakuwa na ng'ombe na kondoo na dhahabu na fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, kila siku wewe unavaa tu hereni za mabati. Kwa nini usivae hereni ya dhahabu? Kila siku navaa mkufu wa mabati yaliyopakwa rangi ya dhahabu. Kwa nini usivae dhahabu? Wavae wengine halafu wewe usivae kwa nini? Hebu sema ni kwa nini lakini? Jiulize ni kwa nini lakini? Maduka Dodoma sasa hivi yamejaa. Wewe ulizovaa ni mtumba tu. Kwa nini lakini? Hata mitumba ile ya bei nzuri hiyo huwezi kununua. Ila ile wanaosema haya sagula 2000 2000 ndio unachukua. Wakisema 35,000 bei. Wakisema huu mtumba ni wa laki, bei. Kwa sababu na mitumba nayo ina bei kulingana na jinsi ilivyokuwa bado haijavaliwa ilikuwa inauzwaje. Ila wewe ni wa vitu vya bei ya chini tu, kwa sababu unakubali kuwa mtu wa chini. Lakini wewe umebarikiwa pamoja na Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa mtu mkuu. Hebu sema Ibrahimu alikuwa mtu mkuu. Ibrahimu alikuwa mtu mkuu. Siku moja nilikuwa na msichana wa kazi, miaka mingi, ingekuwa sasa labda, lakini miaka mingi ambako tulikuwa bado uchumi wetu ni mdogo sana, lakini mimi nilikuwa na maono ya mtu mkuu. Kwa hiyo nikienda sokoni naleta vitu vingi. Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa nimenunua nyama, nimenunua mchicha, nimenunua na maharage. Msichana wangu wa kazi akapika. Nilivyotoka kazini, mke wangu naye ametoka kazini, vimeletwa vyakula mezani, nikaona ni ugali na mchicha. Nikasema ile nyama iko wapi? Nimeona nitapika kesho. Yale maharage yako wapi? Nimeona nitapika kesho kutwa. Kwa sababu ana mawazo ya umaskini. Mboga moja ni mawazo ya nani? Watu wanaoelewa lishe huwa hawali mboga moja. Sio kwa sababu kuna nyama hali mchicha. Anakula nyama na mchicha na maharage. Watu wanakula mboga 7, 10. Kwa nini wewe ule moja? Punga mkono, wananiangalia kama vile hawajawahi kuniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utafanyaje bajeti ya hivyo kama una mawazo ya umaskini? Hata ukiwa nazo naona hazitaisha, kwa sababu una mawazo ya umaskini. Lakini Mungu amevileta vitu hivyo wale wakina nani? Si ule wewe. Unalazimisha mpaka watoto siku hiyo hawataki ugali wala ubwabwa, wanataka chips. Ila wewe kwa kuwa unataka ubwabwa hupiki chips. Pika chips hapo hapo, pika na ubwabwa, ili wewe unayependa ubwabwa ule. Halafu kuna mwingine anapenda ugali na ugali upikwe, kuwe na chips, kuwe na ubwabwa, kuwe na ugali.
Watu wachague wale wanachopenda. Kudadadeki. Lakini umaskini unalazimisha tu hata vitu asivyovitaka watu wale. Maskini. Mungu atusaidie sana. Nilienda siku moja, ya mpaka leo watu sijui ni nani alinichagua. Kilikuwa ni kikao cha maaskofu wakuu watupu mpaka wa Roma wa Tanzania hii. Hakwenda yeye, akaenda mwakilishi wake. Dini zote mpaka ya Lutheran wakuu wao walikuwa wamealikwa. Mwandaaji wa hicho kikao na semina na washa alikuwa ni World Vision. Na mimi nikapelekwa, ingawaje askofu mkuu wa Calvary alikuwepo, Bishop Mamboya. Na mimi nikashangaa tu nipo. Halafu mimi nikafikishiwa kwenye chumba likubwa, kwa sababu niliwahi. Askofu wangu mkuu akapewa kachumba ka kawaida. Kwa hiyo nikawa najua sijui ni nani amefanya mambo haya pembeni ya bahari ya Hindi. Yaani chumba ni hiyo sebule na kale ka sebule kadogo ka pale kwangu, ni chumba kimoja. Chumba kina jiko kubwa, kina sebule. Ukiingia kulala wanaingia wadada kuja kukusaidia kuweka neti, kuweka mambo vizuri. Mahali penye pa kuogea, yani ni chumba likubwa. Halafu chumba kina safe ya kuwekea pesa, kwa sababu waliokuja ni watu wazito. Mungu wangu. Hata shilingi sina mfukoni. Yaani wana wa Mungu, sasa asubuhi chai, we, kuna nyama ya kondoo, nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe, nyama ya kuku na samaki. Halafu kuna juice za kila aina, kila rangi unayoijua. Kuna matunda, halafu mikate ya aina mbalimbali, chapati na mandazi. Vyote hivyo vimewekwa hapo, unachagua, unakula unachotaka. Sio kulazimishana mavitu mandazi siku hiyo hutaki, unachana. Wana wa Mungu, yaani kuna watu wana raha. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nakupa tu upate kuelewa. Sasa ilipofika saa 4, chai tena na vipapatio. Asubuhi tumeshakula kuku na nyama, nimesahau nguruwe, na nguruwe ilikuwepo. Hiyo ndio chai. Yaani mtu wa Mungu, unaona kweli haya ndio maisha. Halafu bahari inafanya wa, ni pembeni ya bahari. Umenielewa mtu wa Mungu? Halafu chai saa 4 na vipapatio, na chai unachagua ya maziwa, yenye kahawa, yenye nini, yenye kokoa, yenye nini. Yaani unakunywa chai unayotaka. Halafu mchana ni buffet tena. Saa 10 tena. Halafu na jioni ni buffet. Tukakaa siku 3. Nilivyorudi nyumbani naiangalia nyumba naona chafu. Nasema hapa ndio nakaa kweli. Sasa Jose, najua mnamfahamu binti yangu yule anaitwa Jose, akaleta chai. Akaleta chai na mandazi. Nikamwangalia nikamwambia nimesahau. Nikamwambia ndio tayari. Hakuna kingine. Nimezoea kule kuna nyama. Na nyama yenyewe sio nyama moja. Kuna samaki. Asubuhi hiyo ndio nikaelewa Mungu wangu. Yaani tuna safari ndefu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kuelewa ya kwamba haya maisha yote uliandaliwa wewe. Yote uliandaliwa wewe. Hebu sema amina. Hebu sema tena amina. Yaani hata kuwepo vumbi kwenye nyumba zetu Sababu ya umaskini. Vumbi. Vumbi. Hebu sema vumbi. Sababu ya umaskini. Kuwepo chawa, kunguni ni sababu ya nini? Kufika hatua unakuwa na kikwapa, unanuka jasho, ni sababu ya nini? Ya umaskini. Sasa tuuchukie umaskini, utamani kufanikiwa, na inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kushawishika maana yake nini? Hebu tusome wote kitabu cha Yoshua. Okay, nimesema habari ya Yeremia. Aliambiwa unabii akawa anasema hapana. Lakini tutoe mfano mwingine, ni mtu mmoja anaitwa Mephibosheth kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9. Samueli wa pili sura ya 9. Biblia inasema Mfalme Daudi akamwambia, utakaa mezani pangu na kula vitu vyema na nitakurudishia vyote vilivyokuwa vya baba yako. Akasema, mimi mbwa mfu, inawezekanaje? Hakuamini anachoambiwa, anadhani yeye hastahili. Wafalme wa pili sura ya 9, Samueli wa pili sura ya 9 mstari kuanzia wa 6 na kuendelea. Utaona hapo maelezo, anaambiwa Daudi, Daudi anamwambia, lakini mstari wa 8 na wa 9 Mephibosheth anakataa, anasema mimi mbwa mfu. Haoni kama anastahili. Na sisi mara nyingi hatufanikiwi kwa sababu tunaona kama hatustahili. Ukienda kulima shamba, ndio maana unalima shamba dogo kwa sababu hustahili, unajiona hustahili. Ukiona unaanza mazao yanaanza kutokea, unaamini hutafanikiwa kwa sababu hustahili mafanikio. Ukiuza chapati huna uhakika zitaisha. Ndio maana hata ukipika unapika chache. Ukianza biashara ya nguo huamini kama utauza sana, ndio maana hui nazo nyingi, kwa sababu hujashawishika kufanikiwa. Aliyeshawishika moyoni akitoka kuuza anauza vyote, anamaliza, anarudi, kwa sababu amefanikiwa. Yote yako moyoni. Kama moyoni hujui utauza, usitoke. Kama moyoni hujui kwamba una kibali, usifanye, haitakuwa. Hata sisi tunaoombea watu, ukienda kumwombea mtu huku najua sijui atapona, sijui hatapona, usiende, kwa sababu hata ukienda kuomba hatapona. Ila ukienda huku najua nikiweka mkono lazima apone, atapona. Mambo mengine ni matokeo. Ikitokea hajapona, shauri yake, lakini mimi niliamini. Kabla sijaenda niliamini, sikwenda kujaribisha. Sasa watu wengi wanafanya biashara, hata anafungua duka ni pesa ya mkopo, anajaribisha, anashangaa mkopo, pesa zote za mkopo zinaisha, anabaki na deni, hajawahi kuzalisha, maana moyo wake haujawahi kushawishika kufanikiwa. Sasa ili ushawishike unafanyaje? Angalia Yoshua. Yoshua sura ya kwanza na mstari tutasoma Yoshua sura ya kwanza mstari tunasoma wangapi? Oh, sijui kama muda wangu. Muda umeshaisha. Ni bwana, changamoto ni muda. Yoshua sura ya kwanza tusome. Anasema hivi, mstari wa pili, Yoshua mtumishi wangu amekufa. Ina maana Musa mtumishi wangu amekufa. Ni kama hivyo unavyoona wote waliotutangulia hawapo. Ndio anavyosema, ni kizazi chako wewe uliye hai. Kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako, kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Kama nilivyokuwa na watu naowajua kwenye Biblia, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Kama nilivyokuwa na mtumishi wa Mungu Sulemani, mtumishi wangu Daudi, mtumishi wangu Ayubu, ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Wao wamekufa, sasa ni zamu yako. Kama nilivyokuwa na wakina Kulola, ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Zamu yao imeisha, sasa ni zamu yako. Shawishika ya kwamba Mungu atatembea na wewe akifanya aliyoyaahidi. Sasa neno linaendelea kusema, mstari wa 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Haya unayoyaona kwenye Biblia, shawishika nayo yatende kama yalivyo. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Sasa kwenye kushawishika, nazungumza juu ya kuliamini lile neno kama vile limesema kwa ajili yako, na yale linayoagiza kufanya yafanye. Utafanikiwa sana kila uendako. Ukienda kwenye nyanya utafanikiwa sana. Ukienda kwenye kuuza nguo utafanikiwa sana. Ukiamua uanze shughuli za usafirishaji, bajaji na pikipiki, bodaboda, utafanikiwa sana. Ukihama uhamie kwenye mabasi utafanikiwa sana. Unaanza na daladala, baadaye unakuwa na mabasi makubwa, utafanikiwa sana. Ukihama uanze kuuza mafuta, utafanikiwa sana. Unakuwa na sheli yako, utafanikiwa sana. Ukihama ukaamua sasa niwe nafanya biashara ya majumba na jenga na kuuza, utafanikiwa sana. Ukianza kuwa na majumba ya kupangisha, utafanikiwa sana. Nipangishe majumba ya nini? Watu watakuwa tu wanaenda kufanya ufuska huko. Ni shauri yao, wewe wamekupa pesa. Jenga majumba, acha watu wapange. Wakifanya mambo ya ajabu huko ni wao. Wewe jenga nyumba, pangisha. Utakapofanya chochote utafanikiwa sana. Ngoja hicho nisisitize. Kuna dada mmoja, yeye alikuwa ana duka hapo Dodoma mjini. Akawa eti anunui nguo zile ambazo wadada wanataka, viminisketi, vinini vile visketi vidogo vidogo vya huku, vinani viblouse vile vidogo vidogo wanaita nini? Mnaita nini vile visketi, viblouse vya huku juu vidogo vidogo? Vinaacha kitovu wazi. Vitop. Eti yeye hauzi kwa sababu yeye ameokoka. Msifanye hivyo, wewe unauza. Wewe unafanyaje? Kwa sababu Biblia imesema utachukua mali za wenye za wasio haki. Utazipataje sasa? Uza. Kwani ukiuza hivyo ndio umesababisha mtu atende dhambi? Wewe unauza. Usianze kutengeneza mambo ya namna ya ajabu ya hivyo. Kwani unavyouza chakula, anayekula si anakula, wakati huo huo anaenda kuua mtu. Unauza chakula, anakula, anaenda kufanya uzinzi. Sasa utakuwa unachagua wewe, naona una ya dhambi, usile chakula chako. Mbona mnakuwa mnajiingiza kwenye mambo ambayo hayawahusu? Hayo ni mambo ya Mungu. Wewe fanya biashara. Madam kitu hujaambiwa ni dhambi, fanya biashara. Unauza nguo, watu wametengeneza, wewe unauza tu. Uza. Mimi sitauza vibodi, mimi sitauza mataiti, ni dhambi wasichana wanayavaa. Sasa wanayavaa, wewe uza ili upate pesa. So unaleta magauni ambayo hawayataki, unakosa wateja. Si ni ujinga? Hebu sema, lakini kuna kaujinga fulani kwa jina la Bwana, unadhani unatimiza mapenzi ya Mungu, kumbe ni ujinga tu. Hebu sema basi, kuna kaujinga fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amesema usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake. Sasa hapo ndipo nataka nikazungumze kidogo afu tumalize, maana muda wetu umeenda. Kutafakari. Kutafakari ni kufikiri kwa kurudia rudia. Kwa mfano, umeambiwa utakuwa na mali nyingi. Wakati huo huna mtaji, huna shughuli yoyote, hujaajiriwa, wewe upo tu. Tafakari ukiwa upande wa kuamini, kama Ibrahimu alivyobarikiwa, nimebarikiwa, nitakuwa na magari, nitakuwa na nyumba. Unawaza. Utakavyoendelea kuwaza, mwisho utafika hatua moyo wako umejaa mafanikio, ndipo uombe. Maombi yako yatakuwa na nguvu, ndipo utamke kama ulivyokuwa mnafundishwa na mtumishi wa Mungu Gloria. Utamke mambo kuhusu unachokiamini, uone kama hautafanikiwa. Kwa maana Mungu alisema na iwe nuru. Lile jambo lilikuweko moyoni mwake tayari. Nchi izae wanyama na majani na mimea kila aina kwa aina yake, lilikuweko moyoni, limejaa. Na wewe lijaze moyoni. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, kutafakari neno kunaleta mafanikio. Kutafakari tu neno kunaleta mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijamaliza nilichokuwa nimeandaa, lakini tutaendelea Jumapili ijayo, wakati wa jua kupunga. Niseme tu kwa haraka, baada ya kuwa umetafakari katika hali ya kushawishika ulichokuwa unakiamini, kama ni neno la Mungu la Biblia umesoma, au ni neno la unabii, au ni mafundisho umepewa, unapokuwa umeliamini, unavyoendelea kutafakari na kuomba, usiishie tu kushawishika, chukua hatua. Chukua hatua. Na hatua unazozichukua, hatua ya kwanza, andika haraka haraka. Hatua ya kwanza, ishi maisha ya utauwa, yani maana yake maisha ya utakatifu. Hatua ya pili, tenda ambacho moyo wako unakuelekeza kufanya. Hatufanikiwi kwa kuomba tu, hatufanikiwi kwa kutafakari na kutamani mafanikio. Tunafanikiwa kwa kuchukua hatua. Siku moja mimi nilitubu baada ya kujua kwamba nimekuwa na mawazo mengi moyoni nisiyoyatimiliza. Na mara nyingi nilikuwa siyatimilizi kwa kisingizio nitaharibu huduma, nitakuwa kwenye shughuli mbalimbali, nitaacha kufanya mambo ya huduma. Lakini kumbe Mungu anasema waliopewa mengi, Mungu atawataka mengi hayo hayo. Kwa hiyo kama umepewa vitu vingi, ni mhubiri, lakini wakati huo huo una maono ya kuwa na mgahawa, anza. Una maono ya kujenga nyumba ya kupangisha, anza. Una maono ya kuwa na shule, ijenge. Una maono ya kuwa na hospitali, ijenge. Una maono ya kuwa na mashine ya mafuta ya alizeti, ijenge. Una maono ya kuwa na mashine ya unga, ijenge. Una maono ya kuwa na kiwanda cha mbao, uuze furniture, kijenge na ajiri watu wafanye. Vyote vilivyoko moyoni mwako vifanye, wakati huo huo ukiendelea kuhubiri. Kwa sababu sidhani kuhubiri ni cha muhimu sana kulikoni pia haya mambo mengine. Kama asingelikuwepo mwalimu aliyenifundisha mpaka nikajua kuandika, akanifundisha nikajua na Kiingereza, nisingeweza kuwa na kuhubiria haya mambo na yaweza kuyaelewa pamoja na maombi na mafunuo. Ninasoma pia. Muulize mke wangu, wakati mwingine nakesha usiku. Ninasoma. Ninaweza kusoma kwa sababu kuna mtu alinifundisha. Kwa hiyo aliyefundisha naye alifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo kama Mungu anakupa maono ya kujenga shule, nayo pia ni kazi ya Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha mwisho, uwe mtoaji.
Tenda tendo la agano kutoa kikumi. Tenda tendo la agano kutoa dhabihu na sadaka zingine. Utauona mkono wa Mungu kipekee. Watu wengine wameokoka lakini huwa hawatoi zaka. Sio rahisi sana kufanikiwa kwa nguvu ya Mungu. Niishie hapo. Hebu mshukuru Mungu kwa haya niliyoyasema. Nitakuwa nimemaliza. Ninaahidi nitakuwa nawaachia saa 12 kamili. Leo mnisamehe sana kwa kwenda sana, lakini ilikuwa nayo ina faida, hivyo nizungumze hivyo. Mungu awabariki sana. Nawaahidi nitakuwa namaliza saa 12 kamili, au kama iliyopita wiki iliyopita na dakika 10, dakika 8, lakini hasa ni saa 12 itakuwa namaliza. Kwa hiyo usikwazike, kipindi kijacho kaacha kuja. Mungu akubariki sana.